Achana na story ya mutura.
Itakuwa
Wacha nikwambie kitu moja. Eh? Kez,
Eh?
my sister.
Eh?
Mambo. Mimi vile nimeona vile kunaenda kuna watu watanyoa na visu.
Kunyoa nini?
Unaona hii kitu?
Ah, wewe acha hizo.
Hebu guess nimenunua pesa ngapi hii?
Wewe mbona unanyoa na hiki?
Hii ni ya miguu.
Oh.
Eh. Hebu guess nimenunua pesa ngapi hii? Hii Gillette. 1 ni 12 ni ya nini mbili.
50 bob. 50 bob.
So imagine 100 bob. Na ujue nimenunua kijiji. Na ukisikia nikikwambia nimenunua kijiji ni kumaanisha that is the place where ningeipata na bei yenye iko much more affordable.
Watu wananyoa na visu.
Eh, kuseha huwa utogota.
Na mikuki. Otogota.
It's very expensive. By the way, nimekuja kurealize. Unaona venye time inaendelea inaendelea tukiendelea kukaribia elections. Sijui kama ni story ya elections inafanya. Hadi ukienda huko hiyo barabara ya kijiji, huko mahali tunaendanga soko. Ukienda kwa hiyo barabara masaa ya saa 6, si nilikuwa nakwambia jana? Masaa ya saa 6 mchana.
Mchala.
Wazazi wenye wako kwa barabara wakipelekea watoto lunch shule ni almost half ya population ya watoto wenye wanaenda shule kijiji. Na haikukwanga hivyo like last year. Haikuwa hivyo. Na kuna mtu anaweza argue aseme ati ni juu wazazi wengi wanapenda watoto wakikula chakula ya home. That is not the reason.
The reason you afford kulipia mtoto food shule.
Ha afford hiyo school fees yote, school fees ikuje pamoja na lunch. Yeye ndiye alipe tuition, ajue venye mtoto atakula. Imagine, ni mbaya, but ni sawa, Mungu atatusaidia.
Sad.
Sasa Kez, hebu nikuulize kitu moja. Si uko hapa hapa kando ya barabara unakuja kuuza kitunguu, si ndio? Unatafuta pesa, unataka pesa mob.
Yeah. Eh.
Ukipata pesa mob utafanya nini?
Si nitaishi soft life.
Hebu describe kidogo.
Nikipata pesa mingi, nitaenda ma vacations.
Naenda vacation,
Nita travel. Nita travel. Hey, nitakuwa naenda guy, nitakuwa traveler. Ni mapicha tu nitakuwa napiga huko. Nitanunua kamera mzuri ya kutake photos zangu, photos za mahali nimeenda. Yaani nita feel poa.
utakuwa unaenda kwenda kwenda,
Ah, mi ni pesa imeniweka hapa siendi.
ni pesa hauna ile unataka.
Eh,
Guys,
mimi I will travel. Mtasikia tu fiti.
unataka tu utembee, hakuna kitu ingine unaweza weka mbele isipokuwa kutembea.
Kitu gani?
Hakuna. Sasa sinakuuliza, unajua sasa life yako ni yako.
Mi napenda, nataka ikutembea.
Nataka kutembea
I want to travel bila kukuwa limited. Ati I'm running out of cash.
bila kuangalia mfuko.
I want that kind of life. Like naweza enda niende Maldives. Hey, ndasikia vizuri. Niende Miami. Maldives iko?
Hata sijui
Nakwambia. I want to go places bila kukuwa limited na ati sina pesa. Eh.
ati oi, nitaenda tu siku 2 juu sita manage siku 3. Ati siku ya tatu kuna mpango ingine ni ile sasa hauna pesa ya kuexpend siku ya tatu. Hata wacha hivyo. Ah, wewe bora wacha kwanza pesa ikuje.
I will travel.
Hata mimi napenda kuenda. Napenda kuenda sana.
Wewe unajua wewe unapenda kwenda hadi mguu. Hadi kutembea.
Enyewe mi huenda.
Hadi kutembea. Mimi nataka kucatch flight.
Sasa mi nataka, unaona nikipata do vizuri. One thing of course nita travel. Like kabisa kabisa, like travel itakuwa ndo life. Unaona? Alafu nitaenda nitafute kiyard kikubwa.
Ranch, weke ranch.
Eh, ranch. Nieke makuku, mabata, mang'ombe, mafarasi.
Farasi. Nitakuwa nakuja kuride farasi.
Hey, mara niko huku, sasa sijui nitaangalia hiyo time sijui, sasa sijui nitapanga masaa aje, ni masaa gani niko na makuku, niko na mafarasi hadi na sahii na miss tu nasikia tu nataka hiyo harufu ya ranch. Harufu ya ranch unajua ni gani? Mi hadi like nione tu mang'ombe ziko tu huko, makuku ziko tu huko, najua hizi ni zangu. Niko na ninakuza, niko na maflowers, niko na nini inaitwa shamba ya flowers.
Napanda hadi food.
Nini ngwashi?
Eh, hadi ngwashe. Hadi matunda.
Andoma.
Hata ndio unajua ni healthy, it's very healthy. Hizo zote alafu sasa tena natoka naenda na travel.
Unaziona ni kuku.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza. Sasa hapo nitajipanga. Juu nataka hizo makuku na siwezi enda nazo.
Utajiri watu wanatumia kazi.
Alafu natembea naenda na ni pesa sina. Mtu wangu ni pesa sina.
Kwani umesikia nimesema aje?
Lakini uzuri pia wewe utakuwa una travel. Sasa utakuanga ni manager wangu.
Wa?
Juu sana sana wa finances.
Wa kutravel. Ah.
Juu mimi uko excited.
Na?
Sikuona vitu vitu hivyo unasikia nataka.
I know.
Lakini sasa wewe discipline yako ya do kuna vile iko. Si ati mimi natumiaga pesa vibaya. Natumiaga pesa vibaya.
Sijasema unatumia pesa. Si wewe ndio umekuja na hiyo story. Mimi hata nimesema kitu, mimi sijasema anything. Wewe ndio umeleta hiyo mambo. Mimi sijasema unatumia pesa vibaya.
Lakini by the way natumiaga pesa vibaya.
But unatumia pesa sana.
Napenda kutumia pesa.
Sijasema ni vibaya. Unatumia pesa vibaya. Juu sijui reasons zako za kufanya kitu fulani. Mimi najua tu unatumia pesa.
Natumiaga pesa sana.
Mara
Lakini si vibaya kama si hizi asali ya so, asi niko na homa. Hiyo ni mbaya.
hiyo si mbaya.
Si mbaya. Lakini uzuri wewe utakuaga. Eh? So wewe utakuaga unapanga hiyo plan, unafanya hiyo plan, budget vizuri vizuri vizuri. Usiache niguze pesa sana.
Oh, ah, ah. Hata si story na mimi kuacha niguze pesa. Wewe utakubali nikukataze kutotumia pesa yako?
Usikubali nihangaike.
Ah, unajua ni hesabu.
Usikubali nikose. Unaona? Ile kitu unaona pia wewe unaona ni mzuri, unakubali. Lakini tutaenda.
Taenda dira stoge.
Tutaenda hizo kuku hadi
Hizo. Kwa hiyo unakuwa unaenda na kuku.
zitashangaa. Si zitakuwa zinashangaa niko?
Oh.
Na mang'ombe zitakuwa zinashangaa niko. Niko tu hapa kona ya barabara juu hapa nini? Sina, ni pesa. Sina.
Pesa, pesa onge.
Pesa. Pesa nitapata. Iko tu huku. Si nishaikuwa nayo, si nitakuwa nayo tena. Iko tu huku. Nitaipata tu. Na by the way guys, kuna BNBs na wadropia hapo. Ziko hapa Tassia kwa ndege.
Eh.
Mkuje, imagine hii BNB.
Kwa hiyo harakati ya kutafuta pesa.
Imagine hii BNB yetu hapa, wifi iko strong kabisa. Iko fully equipped, ni safi. Na kumenyamaza, si huku na mkango washe. Beba na 10, beba na 10.
Eh.
Ni mahali kumetulia.
Ah, dawa ya mende.
Kumetulia, una relax, kuna natural light na wadropia hiyo video hapa hapa. Na imagine unalipa 1400, 1400 kwa BNB yenye iko kwa barabara, kwa main road.
Hapa kwa barabara.
Na by the way barabara huwa haiflood. Hebu ambie, kukinyesha haiflood.
Ilitengenezwa. Eh, ilitengenezwa.
Ilitengenezwa. We unanywee hadi kwa nyumba. Unalipa 1400.
Ana? Ana?
Ananywee. Unalipa 1400 peke yake kwa hii BNB. Mzuri.
Na ni very spacious.
Very. Utapenda. Wacha utapenda. Hebu utaona. We, kama unataka like utaki 24 hours ama the whole night ama siku mzima, unataka maybe 1 hour or 2 hours, bob. Thao moja.
1000.
2 hours.
1000.
1000 moja. Sasa ikifika 3 hours kuendelea 1400, hata hufai kulalamika. Yaani hizi BNBs mostly huwa, unajua mostly huwa zinakuanga 2500, thao mbili, zenye unaona iko very convenient.
Eh, 2800.
Unaona? Super iko hapa, soko iko tu hapo kando. Very very nice, very nice. Ndio tutafuta hii pesa ya kuenda. Lazima tuende. Lazima na tutafuta. Haya, na tutafutia pesa. Hiyo ni Kiswahili sanifu.
Eh,
Hebu sema natafuta pesa yetu.
hivyo venye umesema, si umesema?
Like ubanange sarufi.
Mbona una bananga?
Si ndio ikuwe fupi. Na tutafutia pesa.
Weka o rejeshi.
Na tutafutia yako pesa.
Hakuna Kiswahili kama hiyo. Natafuta pesa yetu.
Tafuta pesa yetu. Twende.
Kuna pesa ulipoteza ama kutafuta pesa?
Kuna pesa yangu ilipotea mingi. We. Pesa nilipoteza lakini si ati ni hiyo hiyo natafuta. Yaani itarudi sasa na nyingine mingi.
Na tengeneza pesa.
Tengeneza pesa, like pesa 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 back to back hivyo. Nataka tu pesa. Na hapa kuna kitunguu hadi ya 1 bob. 1 bob, 5, 5, 5, 10, kilo 75. Unajua kilo saa hii ni pesa ngapi kwa super, si unajua?
Najua ni 129, 130.
129, 130. Unaona?
Mimi nawauzia 75 bob.
Bosi amesema.
75 bob.
Sikiza Queen of Onions vile anasema.
Grade 1. Iko kule nimeianika kwa jua.
Round mzuri sana, imekauka.
Nimeianika huko.
Hata ukika kwa nyumba yako hata we unaona hii kitunguu haitaharibika. Kazuri, mzuri sana.
Just 75. Just 75 Kenya shillings.
Na by the way wenye hawajui hii kitunguu pia unafaa kublend unakunywa. Kweli uongo?
By the way tuliambiwa inatibu
Inatibu watu wako na pressure, diabetes na nini ingine?
diabetes, stroke.
Stroke. Yeah, una blend, unakaranga, yani unafanya hivi, unafanya hivi, unachukua kitunguu yako, kitunguu mbili egg size, unachukua unakatakata vizuri, kama unataka kupika chakula, unaweka mafuta, inakuwa golden brown, unaweka maji lita 2, maji lita 2, inachemka 15 minutes. 14th minute unaweka turmeric, unakata turmeric unaweka hapo, inachemka inafika 15 minutes. Turmeric kwa maji 1 minute. Alafu unaiblend, unakunywa hiyo mix. Ni mzuri sana. Hata si lazima ukuwe mgonjwa ndio ufanye hivyo.
I think it's healthy.
It's very healthy.
Kitunguu ni dawa.
Kitunguu by the hadi ya ngozi, hata ngozi.
Dawa ya homa, pua. Especially this red onion. Red onion ndio nawauzia.
It's very rich. Na iko hapa kwa wingi ndi nawaambianga every time. Iko hapa mingi sana hapa Fedha Road. We itisha tukutumanishie kitunguu ama ukujie tukupange, tukutengeneze. Unaona unasaidika, nasaidika, tunasonga na hii life. Kweli uongo?
Uongo iko wapi hapo?
Hakuna uongo. Sasa tuende tukatafute mtura.
Mutura haijaiva. Haijaiva mutura bado.
Githeri.
Oi.
Imepanda bei. Githeri ya 40 sio ya 40 tena.
Ni ya 50.
Ni ya 20. Ni ya 50. Basi lazima tukule.
Lazima tukule.
Tuende tutakula tu. Sijui. I don't know. Lakini hii kujieni kitunguu. Na mkuje. Hata sijui nitawaambia nini sasa. Hakuna kitu siwaambia. Huwa nawaambia kila kitu. Kuna kitu nimejibakishia.
Wanasikia.
Kila kitu nawaambia. Everything I tell you. I don't get keep.
Wanasikia.
Wanasikia? Niko mgonjwa.
Ni kusikia wanasikia.
Kwanza hiyo nikapata pesa saa hii. Unaona venye nimekuja hapa kama niko mgonjwa. Jana si unaona nilikuwa mgonjwa, nilikuja nikalala hapa. Hata hakuna kitu nilifanya. Sasa hiyo ni homa plus umaskini. Lakini sasa nikaweza pata hiyo pesa hivi.
Hawezi kuwa mgonjwa.
Design naweza toka hapa nje hivi hapa hivi.
Ukipata
Mimi hata siwezi kaa hapa tena hapa kuuza kitunguu. Mimi siwezi kusaidia. Mimi siwezi.
Kai, huwezi nisaidia.
Ai, hapana. Nikiwa na pesa mingi. Ai, hii kazi wacha nikwambie.
Achana nayo. Huwezi nisaidia.
Kama tuko na pesa mingi, si hii kazi tunaumia mgongo.
Oh. Si ulikuwa umesema wewe ukiwa na pesa mingi.
Ah, sasa nilikwambia aje? Kama niko na pesa, pia wewe uko na pesa.
Uko na pesa ngapi sasa? Nijue pia mimi niko na pesa ngapi.
Sasa inajazia rent. Sasa inajaza rent. Sawa?
Sawa.
That means tunajaza rent. Unataka ndoo? Usipause.
Ni ngapi by the way?
160. Ah, leta nini?
What?
Sasa 200 nikuuzie.
Mbona mjaniitia ndo?
Ulikuwa kweli?
Eh, mi niende wapi?
Uliona hadi nimeita hadi Latifa huko.
Na akakuja na akachukua. Hadi asali.
Umeita Latifa na umeniacha. Wasali nimemuona.
Umeona?
Eh.
Unataka ndoo?
Na kuna siku nimeketi hapa hebu uliza ule msichana mwenye huyu mwenye anauza nguo hapa. Anji, Anji, Anji.
Wacha nikwambie. Kuna movie ingine hapa na watch ya Machinku.
Ya Nigeria.
Ayo China. Nilikuwa nimeketi hapa kwa kitunguu. Nimekuita Anji, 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 Anji.
By the way amekuita mara mob.
Hata huyo msichana alikuwa hapa ananiangalia anashangaa.
Na si ungeni flash.
Nilishangaa.
Unataka ndoo? Hajaenda mbali. Si umemlipa na simu?
Lakini mimi nimelipa from Fuji, but Latifa ako na nini?
Anauza aje?
Latifa ako na namba yake. Naweza mwambia.
Kwanza nisaidie ni.
Anataja 200, sasa una bargain from there, unaona atakufikishia ngapi?
Lakini ni mzuri ya kuosha vyombo.
Alafu unaona ameshika.
Eh, ni kamzito vizuri. Hata naweza kanda na unga.
By the way,
Sasa ya kuwekea vyombo.
Mm.
ni kazuri by the way. Ni venye mimi sikuwa nahitaji ndoo. Unaleta pesa alafu unaikujia.
Mama akujia.
Sasa nasema nilikwambia kama niko na pesa, pia wewe uko na pesa.
Niko na pesa.
So nikipata pesa mingi mbona nini uvunjike mgongo kama niko na pesa?
Ninahangaika.
Na nakujali.
Baridi.
What is the problem? Ni labda ni pesa. So anyway guys, thank you so much kwa wenye wanaendelea kusubscribe. By the way, watu wana subscribe kwa hii channel yetu.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana. Na TikTok yangu bado muendelee kuwatch hizo videos ndio tuweze kuingia live. Tusababishe.
Fine.
Tufanye, naenda kutafuta food, mimi niko njaa.
Hadi nasikia njaa.
Nimekuja kurealize by the way tuna end hizi video zetu abruptly. Sasa leo wacha to end hizi video zetu vizuri. Thank you so much guys.
Official.
Officially. Thank you so much guys for watching this video. Thank you so much for being dedicated to I you for loving us. Continue to follow us.
Thank you so much for following. Thank you for subscribing.
For liking, for commenting, all that.
Thank you for
Thank you for the support.
being fair. Thank you for being fair.
Thank you very much.
For the support yenye tunaona na yenye hatuoni, tuna appreciate sana sana sana.
Kama hii yangu.
We love you so much and we want you to love us too.
Shangwe na nderemo.
Bye. Nini Mama Zuhura?